Katika mambo mazuri ni jambo la kuisoma dini yako ukawa umeielewa, ukawajua watu wa haki na watu wa batil, ukaijua haki na batil, ukashikamana na haki, ukaachana na batil, ukashikamana na watu wa haki, ukaachana na watu wa batil, ukaijua sunna na bid'a. Hii ni jambo tukufu sana. Mshukuru sana Allah tabarak wa taala usiku na mchana. Kisha kuwa makini sana katika da'wa, kama tulivyosoma kashfu shubahat, kwamba talibul ilmi aelewe mbele yake kuna maadui wamekaa kwenye njia yake. Kazi ya maadui hawa ni kumzuilia ili asifike anakokusudia. Tena maadui hawa ni wasomi, wana maktaba, wana ilmu, wana funun. Elewa kwamba wapo hawa. Hapa alikuwa anaashiria nini? Njia ya da'wa ni njia ambayo ina mabonde na milima, ina miba na ina misuguano. Kwa hivyo wewe talibul ilmi, unaposoma hii ilmu na unapokwenda kufanya da'wa, elewa kwamba utakutana na watu kama hao. Lakini vile vile kwenye njia hii utakutana na watu ambao wamemakinika katika ilmu, au kujadiliana nao ni jambo rahisi sana. Na wapo wengine hawajamakinika kwenye ilmu, lakini wakajiweka katika orodha ya watu ambao wana ilmu. Hawa vile vile wakijichomoza wala usiwaache. Sawa sawa na nyoka. Nyoka ukimuona unaua, awe mkubwa awe mdogo. Kadhalika katika da'wa hii vile vile, yule ambaye anaashiria kuibomoa da'wa, pamoja kwamba hawezi, hii da'wa ni ya Allah tabarak wa taala, na Allah ndo ambaye anaipeleka da'wa hii, anailinda da'wa, anawalinda watu wa da'wa. Kwa hiyo huyu ambaye anajitokeza lengo kuharibu da'wa asiachiwe. Ikiwa unaweza kubainisha yale ambayo amekuja nayo, unakaa na unabainisha.